Nakumbuka siku ya kwanza nilipogundua kama mwanangu ana changamoto ya usonji, mwanangu alitoka nje ya fensi. Akaa kama anashangaa watu wanavyopita, anakimbilia baskeli, anakimbilia pikipiki. Hasa wale watu walivyokuwa wamemuona ambao wanauza vile vitu wakasema, huyu mtoto ni chizi, huyu mtoto sio wa kawaida, mwangalieni kwa jinsi alivyo, huyu mtoto ni chizi. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua mwanangu, lakini yale maneno yakawa imeniumiza, kwa nini mwanangu ni chizi? Ana utofauti gani na watoto wengine? Na kwa nini mwanangu awe chizi? Wakati nakuja kugundua mtoto kama mwanangu anaambiwa mwanangu ni chizi, alikuwa na mwaka mmoja na miezi 5.
Ulipofika Mirembe ni kitu gani hasa walikwambia?
Nilipofika Mirembe kwanza nianzia mapokezi, nikaa nimeelezea shida ya mwanangu. Akasemaje huyu mtoto inabidi aende kwenye kitengo cha autism. Akaniambia naomba ukaone watoto wenye autism, uwaone uweze kujifunza, unaye daktari aweze kushauri vyakula na ambavyo hatakiwi kula mtoto wako kulingana na shida yake. Kwa hiyo mwanao ana viashiria vya usonji, ila mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu sio daktari bingwa wa masuala ya afya ya akili ya watoto.
Sasa mama Udhaifa, ni changamoto gani za kimalezi ambazo unapitia wakati wa kumlea Udhaifa?
Changamoto ni kubwa hasa kwenye kumpa kitu. Kwa mfano kama sasa hivi anatakiwa ni kama nampa chakula, anatakiwa nimpe chakula huku nampa kwa vitendo na kwa maneno. Kwa sababu mapokeo yake ni kidogo kidogo, kwa unatakiwa umforce ili ajue anachokifanya. Yani unatakiwa umlazimishe mara kwa mara, yani hutaki kuchoka, unatakiwa ufanye mara kwa mara, umlazimishe.
Kwa upande wa jamii inayokuzunguka pamoja na ndugu jamaa na marafiki, wanazungumziaje changamoto ya Udhaifa?
Kwanza wanaona kama mimi napiga makelele, yani nawapigia makelele kama yani mtoto mmoja basi ndio kila wakati tunakula chakula, sisi tunakula chakula, twende twende. Yani watu wanakuwa wananiiga ninavyokuwa nazungumza na mtoto wangu vile. Yani.
Takwimu za dunia zinaonyesha katika kila watoto 100 mmoja kati yao wana usonji, ingawa kitaifa hakuna takwimu sahihi za tatizo hilo.
Bado hatujafanikiwa kuwa na takwimu sahihi sana kuhusiana na usonji nchini, lakini kama tulivyoambiwa hapa, walau vituo vitatu ambavyo vimeanza kutoa huduma hapa kwa kiasi kizuri, ikiwemo hospitali ya Mirembe, Muhimbili, Bugando. Kwa wastani kwa mwezi watoto hawa wanaonwa kwenye kliniki zao wasiopungua 100.
Kwa kuwa serikali imejipanga kwa huduma za afya na elimu kwa watoto wenye usonji, natoa wito kwa jamii kutowaficha watoto wenye changamoto hizo.
Siku hii ina lengo la kujenga uelewa kuhusu usonji, mchango wa watu wanaoishi na tatizo hilo, ulinzi na haki zao katika jamii. George Mbara, Azam News, Dodoma.